To the next one. Okay, Tanzania Chati wameweza kusema kwamba Naseeb Abdul Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii kutoka ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, yaani wazungu wa Mombo wanasema East Africa, ndio msanii wa kiume ambaye anaongoza kuwa na streaming wengi kushinda msanii yoyote yule hapa Afrika ya Mashariki. Unabisha ama? Tanzania Chati wanasema ya kwamba Diamond ana zaidi ya streaming bilioni 6. Of course, hao ni streaming ambao wanamtazama Diamond na kumsikiliza, si ndio? Yamekuwa ni mafanikio makubwa, na kwa Diamond Platnumz hatuna doubt kabisa na hicho ambacho Tanzania Chati, ndugu zetu ambao wanadili kwenye masuala mazima ya burudani hapa Tanzania, East Africa na barani Afrika zima kwa ujumla, lakini pia hata kule ughaibuni. Tanzania Chati wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa takwimu za wasanii ambacho sisi tusichokijua basi wao huwa wanatusanua. So according na wao, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii kutokea Afrika ya Mashariki, yani hata hapa Tanzania yeye ndio miongoni mwa wasanii ambao wa kiume na wote ambao wana streaming wengi zaidi. Total ya streaming wake imekadiriwa kufika B6, yani bilioni 6 zimesimama pale kwa Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Ni kwa sababu Diamond bado consistency yake ya ufanyaji kazi, Diamond bado anazidi kufanya kile kitu ambacho bado yuko nacho na anawish kukifanya kwa miaka mingi, kwa sababu hakuna asiyejua balaa la Naseeb Abdul Diamond Platnumz tangu aanze harakati zake za kimuziki tangu enzi zile za Nenda Kamwambie Mbagala 2009. For this time around we speak, hii ni 2026, mwaka 2026, lakini still yupo top, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri na sio kufanya vizuri bali kupeperusha bendera ya muziki Bongo Flava katika mataifa ya ughaibuni vizuri kabisa. So kwa hicho ambacho kimewezwa kusemwa na ndugu zetu Tanzania Chati, sisi hatuna doubt nacho kwa sababu kazi zake zinaonekana. Maybe kazi zake zingekuwa hazifanyi vizuri tungekuwa na doubt hawa Tanzania Chati vipi tena imekuwaje, lakini kwa sababu na consistency ambayo mshikaji Diamond yuko nao, basi ni cha kufanya tunanyanyua mikono juu, alafu tunamwombea maisha marefu kabisa, azidi kupeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania vizuri kabisa. Of course, sheria ni ile ile, tuna subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha tunapata taarifa zote za kiburudani na kuwa mwanafamilia ambaye uko stable au tingishiki, kuhakikisha kwamba unapata zile stories zote ambazo tutakuwa tunazi uploading hapa. Until next time kwa habari zaidi za kiburudani. Bye bye.